Ndugu Waislamu, tulikuwa tukisema Ramadhani bado mwezi, tukasema tena Ramadhani bado wiki, tukasema tena Ramadhani bado siku mbili, na saa hii imebakia twasema zimebakia wiki mbili tuimalize Ramadhani. Hii inatupa funzo ya kuwa kama vile Ramadhani itamalizika, ndiyo hali kadhalika maisha yetu yanamalizika. Hatuna shaka Ramadhani itaisha, lakini tuna shaka, je, sisi tutaisha kabla Ramadhani kuisha ama tutaikamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hatuna shaka Ramadhani nyingine itakuja insha Allah, lakini shaka ni je, sisi tutaipata pia hiyo Ramadhani nyingine? Sasa wewe ambao kwamba umepata Ramadhani hii, ifanye Ramadhani hii ni kama Ramadhani yako ya mwisho katika maisha yako. Kile ulichokipata leo kitumie, kwa sababu hujui kesho utakipata tena ama haukipati tena. Waliotangulia kufariki na tumeshawazika wako majutoni na wanajilaumu, mbona hatujaipata Ramadhani? Laiti Mola wetu atatufufua tuipate siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hayo si majuto makubwa. Majuto makubwa ni kwa yule aliyoipata Ramadhani, lakini siku ya Kiyama watu wakihesabiwa, yeye atahesabiwa kana kwamba hajafanya chochote Ramadhani. Majuto makubwa ni yule atakayehesabiwa hajafunga Ramadhani hali ya kuwa alikuwa akifunga Ramadhani. Kuna vile unavyofunga vile wewe wataka, na kuna vile mtu yuwafunga vile Mola wake yuwataka. Ukifunga vile Mola wako yuwataka, itakuwa umefunga Ramadhani. Ukifunga vile wewe wataka, itakuwa umefunga njaa na kiu. Sasa wale waliokuwa makaburini wanajuta wajeipata Ramadhani. Sisi tuliokuwa na uhai tushukuru tumeipata Ramadhani, lakini huenda tukajuta maradufu kuipata kwetu, ikawa hukumu yake ni sawasawa na kuikosa kwetu. Ni saa hii tujipinde, tubadilike, turudi kwa Mungu, tuombe tauba na tujitakase. Kuna riwaya inasema ikiwa mtu hajasamehewa Ramadhani, basi hakuna siku nyingine ambayo kwamba itakuwa ni wepesi kwake kusamehewa. Ikiwa huu ndio utangulizi wangu leo, muhadhara wangu siku ya tatu Masjid Yusuf Migadini. Kabla sijaingia katika mada yangu, kama kawaida yangu, nitauliza maswali. Nitauliza maswali. Mko tayari niulize? Hilo ndio swali la kwanza. Kabla sijauliza maswali, swali la kwanza, mko tayari niulize? Hiyo ndio swali la kwanza. Ikiwa mko tayari, muhadhara wetu waisha saa hii saa hii. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Tunaenda zetu. Wasemaje? Are you ready? Nimesema kwamba mada yangu mimi naongelea mambo matano yanayosababisha hadi Allah astahiki kuabudiwa peke yake, si ndio? Je, wiki iliyopita nimeongelea mambo mangapi na ni yapi? Nimesema jambo la kwanza, afaa inayofanya Allah astahiki yeye kuabudiwa peke yake ni hili, la pili ni hili, la tatu ni hili, la nne ni hili, la tano ni hili. Je, wiki iliyopita nimeongelea mambo mangapi na ni yapi? Nimeongelea mambo 10, ni hii ni hii ni hii. Nimeongelea mambo 7, ni hii ni hii ni hii. Nani atanijibu? Naam Sheikh. Nimeongelea mambo mawili. Ya kwanza ni Mungu pekee. Sikusikii. Mungu pekee, Allah tabaraka wa taala, yeye pekee yake ametuumba, ndio maana yuabudiwa yeye peke yake. Jambo la pili, yeye ndo pekee wa kutunusuru sisi waja wake. Mashaallah, mambo mawili hayo ndio niliongelea. Swali la pili, nimetoa mfano ambao kwamba Allah ameutoa katika Qur'an. Amesema kwamba hakika wale mnaowaomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi. Nikaongea kwa sababu kadhaa kwa nini Allah ametaja inzi. Nikataja kama sababu tatu. Sasa naomba nitajiwe sababu mbili. Mbona Allah ametaja hawawezi kuumba inzi? Sababu mbili tu, tuendelee na muhadhara. Kwa nini Allah amemtaja inzi katika hiyo aya? Ya ayuha nnasu dhuriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Enyi watu mnapigiwa mfano, sikilizeni. Hakika wale mnaowaomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi hata kama watakusanyika kwa nia ya kumuumba inzi. Na inzi akichukua kitu chao hawawezi kumpokonya. Amedhoofika at-talibu wal-matlub. Kwa nini Allah ametaja hawawezi kuumba inzi? Mbona kusema hawezi kuumba parare? Mbona kusema hawezi kuumba ndovu, ng'ombe, ngamia, sema inzi? Kwa sababu gani ametaja inzi? Mtu akijibu sababu mbili nampatia 500. Sababu mbili nampatia 500. Naam Sheikh.
Sababu hizi ni mdudu ambaye sisi wanasema kwamba kuna maradhi na madhara yake. Kuingia katika vinywaji ambayo mtu anatumia ni sunna kutumbukiza, kwa sababu inatoa maradhi ambayo atakunywa ambayo kuingia dawa yake. Na sababu ya pili ni kwamba Allah yeye ndo anaumba vitu kwa mwenye anataka yeye, au watu wengine hawana uwezo wa kuumba hata misumari sisi kuitengeneza hii ndani.
Sawa, mashallah, mjitahidi. Naam Sheikh. Wewe inzi miongoni mwa mashetani. Inzi ni miongoni mwa mashetani. Ya pili, inzi mwenyewe ni najis. Aha, wewe tubakisha wawili. Au naona wewe nakuisharia labda ilikuwa wataka kujikuna ufanya hivi, kumbe hawajikuna badala ya kuchagua. Wacha waje, wacha tumpatie huyo ambaye kwamba hajajibu wale wakati. Naam. Inzi hana tumbo, hana damu. Hiyo 500 yangu yaonyesha itakuwa imesave leo. Naam Sheikh. Wacha kidogo niwafahamishe zaidi. Hakikisheni sababu ukitaja itafungamana na washirikina. Mimi maanake nimetaja sababu Ambayo kwamba inaoana na washirikina. Nimetaja inzi kwa sababu inzi iko na sifa kadhaa ambao kwamba washirikina pia wako nazo hizo sifa. 500 majamaa. Naam Sheikh. Sasa huyu na huyu basi. Kimalizika hawa 500 yangu itakuwa imeshasema. Naam. Inzi ni mdudu dhaifu. Sheikh, inzi ni mdudu najis. Kitu cha pili, yani kwa ufupi itabidi zawadi yangu igawanywe watu wawili, yule na huyu hapa. Maanake huyu ametaja ni najis, na Allah amesema katika Qur'ani innamal mushrikuna najis. Sawa, washirikina ni najis. Kwa hivyo hizi ni mdudu mchafu na washirikina ni wachafu, imeoana hii. Kwa hiyo huyu atapata nusu, na yule kule amesema inzi ni mdudu dhaifu. Naam, ni dhaifu na washirikina ni madhaifu. Ukaona mwisho wa aya Allah amemaliza akisema dha'afa at-talib wal matlub, bimaana yule anayeomba na kile kinachoomba wote ni kina nani? Wote ni madhaifu. Kwa hiyo inshallah natumai 500 mtagawanya nyinyi wawili. Litarajia yani mwingine aseme kwamba inzi ni mdudu aliyekuwa mwingi na washirikina ni wengi. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa watakuwa washirikina. Wengi watakuwa kina nani? Washirikina. Na inzi ni wadudu ambao kwamba wako wengi. Hayo mengine yote mmetaja ni kweli nimeongea, lakini mimi nilikuwa nataka mambo yatakayokuwa yanafanana na washirikina yako kwa inzi. Natumai mmenielewa. Tutaendelea mbele inshallah, baada ya muhadhara nitawapa zawadi zenu. Leo tunaongelea mambo matatu yaliyobakia ya kubainisha kuwa Allah peke yake ndo anastahili kuabudiwa. Baada ya kuongea jambo la kwanza, yeye ametuumba peke yake bila mshirika, tunastahili tumwabudu yeye peke yake bila mshirika. Jambo la pili, yeye anatunusuru peke yake, tunastahili tumwabudu yeye peke yake. Kando na miungu mingine kinyume cha Allah wananusuriwa, hawajinusuru. Hata huyu ambaye kwamba ni Firaun amejiita Mungu, ana rabbukumul a'la, lakini kuonesha kwamba yeye si Mungu, mkisomeshwa kisa cha Firaun mtapata kwamba yeye kwanza aliota ndoto mpaka waue watoto wadogo. Ameota ndoto kwamba kuna moto utakuja uunguze kasri yake na nyumba zote za watu wa Firaun, na moto huo utoke upande wa Banu Israili. Alipoota ndoto hii hajui maana yake, akawaita watu wamfasiria, akaambia imekaribia kijana yule ambao kwamba Banu Israili wanasema atakuja aporomoshe na amalize ufalme wako, amekaribia kuingia duniani. Sasa angalia, huyu amejiita Mungu wakati yualala, manake hawezi ota akiwa yuko macho. Pili, amejiita Mungu wakati hajui maana ya ndoto aliyoota. Tatu, pamoja na kuwa amefasiriwa ndoto, kuna kijana atakuja, hakumjua kijana huyo ni nani. Allah akamjalia akaua watoto zaidi ya malaki, lakini mtoto mmoja ambaye kwamba ni Musa hakuweza kumuua. Bimaana yule ambaye kwamba ni kinyume cha Allah hawezi jinusuru yeye mwenyewe, wacha kumnusuru yule anayemwabudu. Sasa Firaun ameshindwa kujinusuru na mwisho akaangamia ndani ya bahari. Leo tunaingia mambo matatu yaliyobaki. Mawili yameshikana, moja liko peke yake. Mawili yameshikana ni kuwa Allah tabaraka wa taala yeye yuko na uwezo wa kudhuru na yuko na uwezo wa kukunufaisha. Yeye akitaka kukunufaisha atakunufaisha, na yeye akitaka udhurike utafanyaje? Utadhurika. Pamoja na kuwa manufaa anaotupa ni mtihani kwetu, na madhara anaotupa pia ni mtihani kwetu. Na pamoja na kuwa kibaya kitakachokusibu kiko na uzuri ndani yake, na kizuri kitakachokusibu kiko na dhara ndani yake. Mfano, Allah akikupatia mali, kidhahiri ni uzuri, lakini kiko na tatizo ndani. Iwapo mtu hatakuwa ni mwenye kushukuru kwa ile mali, itampelekea yeye amaasi Mola wake.
Na Allah kujalia umaskini ni mtihani, lakini kuna khairi ndani. Iwapo utasubiri utakuwa wewe ni kipenzi cha Allah tabarak wa taala, kwa sababu Allah ashasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahu, Allah akiwapenda watu anafanyaje? Anawatahiri, na mtihani uko aina nyingi. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kudhuru na kukunufaisha. Ndio maana tunamwabudu yeye peke yake, tunamwabudu yeye peke yake. Allah anasema katika Qur'an, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah akitaka upatwe na madhara, hakuna anaweza kuondoshea hayo madhara isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Na Allah akitaka upatwe na rahma na khairi, hakuna atakayezuia khairi ile isikupate wakati Allah ametaka ikupate. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa na Allah hawezi dhuriwa na yoyote ambao kwamba ni kinyume cha Allah, ambao kwamba ni viumbe vya Allah. Na yoyote atakayekuwa na ulimwengu mzima, ulimwengu mzima hauwezi mnusuru asiweze kudhuriwa na Allah. Ndio kaona Musa amekuwa peke yake, lakini ametupwa ndani ya bahari, Allah akamnusuru kwa ile bahari. Lakini Firaun amekuwa na jeshi lake, wote wakaangamia kwa hiyo hiyo bahari, wakati Musa ni mtoto na Firaun na nguvu zake na jeshi lake. Allah tabaraka wa taala ndo anaweza kudhuru na kunufaisha. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaambie washirikina, qul araaitum in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati. Waeleze, waulize, nyinyi mwaonaje Allah akitaka kunidhuru mimi, hayo masanamu yenu yaweza kashifatu dhurri, yaweza kuyaweka wazi yale madhara. Alkashfu ni kuweka kitu wazi, yani kabla yale madhara haja msibu mtu, haya masanamu yako na uwezo kunifahamisha mimi kuna dhara linakuja kwa upande fulani, ili niliepuke hilo dhara. Na iwapo dhara lishalisibu mimi, hii sanamu ina njia ya kuniokoa madhara yale yaniondokee. Au aradani birahma, au Allah kitaka mimi nipatwe na rehma zake, hayo masanamu hal hunna mumsikatu rahmati, inaweza kuziwia rehma za Allah zisinipate mimi? Haiwezekani. Ndio kaona Ibrahim alayhi salatu wassalam, msikizeni kisa cha Ibrahim kina mafunzo. Ibrahim alayhi salatu wassalam anamlingania babake. Babake ndio hodari na ndiyo mtengezaji wa masanamu. Babake ndio atengeza masanamu. Sasa Ibrahim anamwambia babake, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya abati, aya mwisho ni gani? Ya abati, mahafidh wapi? Kwa ufupi, Ibrahim alayhi salatu wassalam anamlingania babake, kisha amemuita babake ambao kwamba ni mtengezaji masanamu ya kushirikishwa Allah, jina ambao kwamba Yusuf amemuita babake Nabii Yaqub. Yusuf amemuita nabii babake ambao kwamba Yaqub amemwambiaje? Ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba. Na Ibrahim babake ni kiongozi wa washirikina, anamuita ya abati, ewe babangu. Ukisema ya abi ni ewe babangu, na ukisema ya abati ni ewe babangu. Lakini lugha ya Kiarabu ni tajiri, ukiongeza ta inaonyesha kwamba ni babangu nikupendaye, ewe babangu nikupendaye. Kwa Ibrahim yampenda babake, Na Yusuf alikuwa akimpenda babake. Baba ambao kama nabii ameitwa ya abati, baba ambao kama mushrikina ni katika mushrika ameitwa ya abati. Ibrahim anamnasihi babake, anamwambia kwa nini waabudu kitu kisichoona, kisichosikia na wala kikusaidii na chochote? Bimaana kukusaidia na chochote hakiwezi kukudhuru wala kukunufaisha. Bali angalia Ibrahim mbele, anamwambia babake, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman, mimi nahofia. Angalia lugha ya adabu, mimi nahofia usije ukapatwa na adhabu ya Rahmani. Hakumwambia baba kwa vile ni mushrik utapatwa, nahofia usije ukapatwa. Kisha baada ya kusema adhabu aljabbar ama adhabu alqahhar ama adhabu alaziz almutaal, akataja yale majina makubwa makubwa ya Allah ya kuonesha ukali. Ametaja adhabu min arrahman, adhabu ya Mola aliyokuwa anawarehemu na kuwahurumia waovu na wema, kumpatia morali babake, hata kama hii adhabu iko, lakini Allah ni Ar-Rahman, mwingi wa kurehemu, rudi nyuma ombe msamaha. Kwa hiyo Allah anastahili kuabudiwa kwa kuwa anaweza kudhuru na anaweza kunufaisha. Ndio maana akamdhuru na kumwangamiza Firauna alayhi laana, na pia akamwangamiza Abraha aliyeenda kutaka kuvunja Al-Kaaba. Wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Kwa hivyo fahamu, kwa vile yeye ndo anaweza kudhuru na kunufaisha, yeye peke yake ndo anastahiki kuabudiwa. Yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameambiwa aseme, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi sijaimilikia nafsi yangu kuweza kuinufaisha au kuweza kuidhuru. Hata nafsi yako mwenyewe Allah tabaraka wa taala ndo ana uwezo wa kukudhuru na ana uwezo wa kunufaisha peke yake. Chochote chengine kando na hivyo kiweze kudhuru na kunufaisha. Law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allah lak. Lau umma utakusanyika wa kunufaisha kwa jambo, hawezi kunufaisha isipokuwa lile jambo alilotaka Allah. Walau ijtama'at al-umma ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bima qad katabahu Allah lak. Na lau umma watakusanyika wa kudhuru na jambo, hawezi kudhuru isipokuwa kwa lile jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala ameshafanyaje, ameshakuandikia. Rufi'at al-aqlam aqlam wa juffat as-suhuf, kalamu zimeinushwa na sahifa zimekauka.
Twafaa tumwombe Allah tabaraka wa taala, yeye peke yake yutuona, yeye peke yake atusikia, yeye peke yake atujibu maombi yetu. Na hapa ndipo nataka nitoe kasumba ya mmoja katika watu wasema kwamba maombi watu wakiomba inaojibiwa ya wale ambao kwamba ni vipenzi vya Allah. Sababu kuna mmoja katika masheikh, Allah mhifadhi na sote tuongoze katika barabara ya sawa, asema Allah sema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, basi mimi niko karibu, najibu maombi ya yule atakayeniomba, kujibu da'wata dai idha daa. Sasa huyu shekhe akatafsiri kwamba waja wangu, idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, akasema waja wa Allah ni kina nani? Akasema waja wa Allah ni wachaji Mungu, kwa sababu Iblis ameambiwa na Allah, inna ibadi, hakika waja wangu, laysa laka alayhim sultan, wewe Iblis hauna nguvu ya kuwapoteza waja wangu. Wale kwamba Iblis hana nguvu kuwapoteza ni kina nani? Ni wachaji Mungu, si ndio? Sasa akasema kwamba hii aya Allah akasema waja wangu, ewe Iblis hauna uwezo wa kuwapoteza, ya tafsiri aya inasema wakikuuliza waja wangu, basi waambie kwamba mimi niko karibu na wao. Kwa hiyo maombi yanayojibiwa ni maombi ya wachaji Mungu, si ya mtu yoyote.
Na hii ni tafsiri ambayo kwamba ni batil, mbovu kabisa, iliyokuwa na maradhi. Kwa nini mbovu? Katika Qur'an Allah hajasema waja wake ni wachaji Mungu peke yake, hata waliokuwa na madhambi Allah anasema ni waja wake. Someni aya sema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambieni waja wangu ambao kwamba wako na israfu ya madhambi, wako na madhambi mengi. Pamoja na kuwa wako na madhambi mengi, amewaitaje? Amewaita waja wangu. Alafu ikiwa Allah tabaraka wa taala amejibu dua ya Iblis, atashindwa kujibu dua yako wewe uliokuwa na madhambi? Iblis anamwambia Allah, rabbi anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mola wangu nicheleweshe mpaka siku ya Kiyama. Allah anamjibu anamwambia, innaka minal munzirin, tutakuchelewesha, yani tumekubali ombi lako. Huyu Iblis ambao kwamba anaitwa ni amelaaniwa na Allah, ni katika makafiri, Allah amekubali ombi lako. Wewe ulikuwa na madhambi, Allah akubali ombi lako. Lakini hizi kasoro zaletwa ili wafahamishe watu kwamba nyinyi tafuteni watu waombe Mungu, msijiombee wenyewe. Na Allah tabaraka wa taala anasema mbele ya haya, ujibu da'wata da'i idha da'a, najibu maombi ya yule atakayeniomba. Atakayemuomba lazima amtaji Mungu. Yoyote anayemuomba Allah atajibu maombi yake. Ndio Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Sasa tusibakie sisi tutafuta watu fulani ndio watuombee. Mmoja katika watu wema amefuatwa, akaulizwa, akaambiwa, tuambie ni nani hapa akiomba dua, dua yake inakubaliwa. Yule mtu mmoja akasema, la, mimi sijui ambaye kwamba akiomba dua, dua yake yakubaliwa, lakini najua ambaye kwamba akiombwa yuajibu maombi. Ona tofauti. Sijui yule ambaye kwamba akiomba dua moja kwa moja dua yake yakubaliwa, lakini namjua yule ambaye kwamba watu wakimuomba atawajibu yeye mwenyewe, naye ni Allah tabaraka wa taala. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Baina ya wewe kujibiwa na kutokujibiwa ni kuomba tu. Muombe Allah atakujibu. Lakini shida yetu sisi ni kuwa kwanza tukikumbwa na matatizo, kwanza shida ya kwanza tunamuomba Allah tukiwa na matatizo. Tusipokuwa na matatizo hatumuombi Allah. Hilo ni tatizo la kwanza tuko nalo. Yaani mtu amefungamanisha dua na shida. Shida zikipatikana tamuomba Mungu, zisipopatikana sina haja na Mungu. Sheikh, sisi hatumuombi Mungu kwa sababu tuko na shida. Tunamuomba Mungu Allah tabaraka wa taala kwa sababu ni ibada. Kumuomba Allah ni nini? Ni ibada. Allah sema qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Alafu mbele akaja akaonyesha kwamba kumuomba ni ibada, akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaoleta ujeuri hawataki kuniabudu mimi, bimaana hawataki kuniomba mimi. Kwa hiyo muumini wa kweli yamuomba Allah kwa kuwa kumuomba Allah ni ibada. Hamuombi Allah kwa kuwa yuko na shida. Ndio kaona Allah tabaraka wa taala anasema kubainishia watu kwa kwamba wanamuomba yeye wakiwa na shida, asema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana thumma idha hawalnahu ni'ma qala innama utituhu ala ilmin 'indi, innama utituhu ala ilm bal hiya fitna walakin aktharahum la ya'lamun. Binadamu akipata na madhara anatuomba, tukimbadilishia yale madhara ikawa ni neema, yasema ile neema ameipata kwa elimu yake, bali ni mtihani, lakini hawaelewi. Aya nyingine Allah sema idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibi, tukimneemesha binadamu anatupuuza na anaketi mbali na sisi kwa sababu hana shida. Sasa yuko katika neema. Wa idha massahu sharru, na ikibadilika neema akapatwa na shari, fadhu du'ain 'arid, anakuwa ndo mwenye dua kubwa kubwa na dua pana pana. Akiwa neema ndio jiweka mkando ya kupuuza Allah, akipata na shida na Allah sema dua ina adhim, dua pana, dua kubwa, anatuomba ikiwa ameshika na nini? Na shida. Kitu cha pili, tatizo letu sisi tukiwa na shida, wa kwanza wa kujua shida zetu ni viumbe kama sisi, wale ambao kwamba wako na shida kama sisi, wale waliokuwa na shida kama sisi tunaenda kueleza shida zetu. Wakitatua shida zetu, tutaingia kwa majanga mawili, moja katika hizi mbili tutalipata. Sisemi kwa wote, lakini kwa wingi wao. Atakayetatua shida yako katika binadamu, wengi wao watakudhalilisha, na akishindwa kutatua shida yako atakuaibisha. Ukimwelezea shida, sisemi wote, nasema wengi. Ukimwelezea shida yako akakusaidia, atakudhalilisha. Kufanya baadaye wa mtumwa wake. Akikuamrisha jambo lazima ufanye. Mimi nimekufanyia ihsani wewe, nimekusaidia, kwa hiyo fanya jambo langu. Ndio ile maneno ya Arabu, ahsin ila nas tasta'bid qulubahum, wafanyie mazuri watu, utafanya nyoyo zao ziwe ni zenye kukutumikia, ziwe ni utumwa kwako. Sasa ikusaidia na kudhalilisha, asipokusaidia atakuaibisha. Yule bwana nimeombaomba yule ankuja pia mimi aniomba, haishi na shida yule, hajakusaidia lakini bado afanyaje? Kwa kuaibisha. Ukitaka watu wakupende usiwaombe, lakini ukitaka watu kuchukie waombe. Lakini ukitaka Allah akukasirikie usimuombe, ukitaka akupende muombe. Angalia tofauti ya Allah na watu. Ili Allah akupende muombe, ili watu wakupende usiwaombe, ili Allah akuchukie usimuombe, ili watu wakuchukie waombe. Alafu angalia nipimeni haya, angalia faida ya kumwomba Allah. Ukimwomba Allah, Allah yunajua ulichomuomba ni kheri kwako ama ni shari kwako. Ikiwa ni kheri atakupa, ikiwa ni shari hakupi. Ukimwomba binadamu, kama atakupa, hajui alichokupa kitakuletea kheri ama kitakuletea shari. Na mara nyingine tumeomba kitu tukapewa, tukajuta kwa nini tulipewa. Allah ukimwomba atakupa kama ni kheri na kama ni shari atakuepushia. Angalieni Karun alipotokezea kwa watu wake na hiyo jigamba na hiyo ng'ara, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wale ambao wanataka maisha ya dunia walisema ya laita lana mithla ma utiya Qarun, laiti yetu sisi tungepewa kama alivyopewa Qarun, innahu ladhu hadhin adhim, yeye mwenye cheo kikubwa. Wenye elimu kwamba inakuwa ole wenu, thawabu za Allah ni bora kwa aliyeamini na anafanya mema, usione mali ya mtu. Oneni thamani imani yenu na matendo mema mnayoyafanya, yaoneeni thamani kuliko mali ya mtu aliyokuwa kafiri na hana imani, matendo yake si mazuri. Lakini pindi walipomuona Karun amedidimishwa, walisemaje? Laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah angetuneemesha akatupa pesa sisi tungeangamizwa tukadidimia katika ardhi. Wakamshukuru Mungu kile walichokiomba hawakupewa, kwani wangepewa baadaye wangekuwa wamejutia, mbona tumepewa, kwa kuwa wao pia wamedidimishwa katika ardhi. Kwa hiyo ukimwomba binadamu, ikiwa atakupa, huenda ikawa ni shari kwako au ni kheri kwako, kwa sababu hajui. Lakini ukimwomba Allah akikupa ni kheri kwako, na kunyima ni kheri kwako pia, kwa sababu uko kushia shari. Mmoja katika watu wema asema, mimi nikimwomba Allah akajibu maombi yangu nafurahika mara ngapi? Mara moja. Ameomba, amejibiwa maombi, kisha nafurahika mara moja. Lakini nikimwomba Allah na asijibu maombi yangu nafurahika zaidi ya mara 10. Nikuuliza kwa nini wewe umeomba umepewa ulichokiomba ufurahika mara moja, umejibu ulichokiomba ufurahika zaidi ya mara 10? Akasema nilichokiomba nikapewa ni mimi mwenyewe nimechagua hicho ndio nikapewa, na nikiomba nikinyimwa, Allah ameninyima kile nilichochagua mimi, ameniwekea kile alichonichagulia yeye mwenyewe, na alichonichagulia Allah ni bora kuliko nilichochagua mimi. Sasa shekhe, laisa haquka min ad-du'a an yustajaba Isiwe fungu lako katika maombi unayoomba ni ujibiwe. Usiseme mimi nimeomba miaka 10 sasa hivi nipate mtoto sijapata. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Wafate wale waliokuwa na watoto waseme lai, wale waliokuwa na watoto wanasema laiti tungezaa mbuzi akatupa mchuzi kuliko mtoto anayetupa maombi. Ukimfuata huyo utashukuru Mungu, mimi sijapewa watoto, kwa sababu yeye yote kwa kupewa watoto. Sasa bali na kuomba dua na Allah ajibu, usilalamike, kwani huyu Mungu asikii maombi yangu, huyu Mungu hanijibu. Uende kwa baba ufanyie madawa upate mtoto. La, shukuru Mungu kwa sababu kukunyima kwake ni kheri kwako. Si kila kitu ukipewa huwa ni kheri. Angalia hawa ambao kwamba si Waislamu, Allah amewapatia watoto, amewapatia mali. Kwa nini? Allah sema fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Msivutiwe, Mtume wako usivutiwe wala usishangazwe na mali yao na watoto wao. Si lingine, Allah amewapatia mali, Allah amewapatia watoto. Hizi mbili ndio adhabu yao duniani kabla ya akhera. Si lingine, Allah anataka kuadhibu kupitia mali yao na watoto wao. Kwa hivyo Sheikh, usidhanie kheri yako iko kwa kile unachokipenda, wala usidhanie shari yako iko kwa kile unachokichukia. Huenda ukapenda jambo ikawa ni shari kwako, huenda ukachukia jambo ikawa ni kheri kwako. Jua ya kuwa alichokipenda Mungu ndiyo kheri kwako moja kwa moja, na anachokichukia Mungu ndiyo shari kwako moja kwa moja. Sasa Allah anastahili kuabudiwa kwa sababu akiombwa yuwasikia, yuwaona na yuwajibu. Lakini kinyume cha Allah, anayeombwa asikii, haoni wala hawezi kujibu. Allah sema man adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ni kina nani waliopotea zaidi kushinda wale ambao kwamba wanaomba kinyume cha Allah, ambao kwamba hawawezi kujibu hadi siku ya Kiyama, bali wameghafilika wao pia hawajui kama wanaombwa. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Mkiwaomba hawasikii maombi yenu mnawaomba, na iwapo watakuwa wanasikia hawawezi kujibu. Na siku ya Kiyama watawakana kwa shirki mlizozifanya. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala ataipatia uhai wa sanamu waliokuwa wakiabudiwa. Awaulize, nyinyi ndio mlikuwa mwabudiwa kinyume changu? Waseme la, sisi hatukuamrishwa tuabudu, wala sisi ilikuwa hatujui kwamba wao wanatuabudu, wala sisi hatutambui chochote. Sasa watakana shirki mnaowafanyia kuabudu hao. Thumma wayakfuruna bishirki, watakufuru kabisa, wakanu hao wamefanya ni mambo yao tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kumwomba Allah tabaraka wa taala, na haya ndiyo mambo matano ambayo kwamba anapeleka Allah stahili kuabudiwa peke yake. Ikipatikana mambo hayo kwa wengine, basi hao wengine pia wanastahili kuabudiwa. Allah peke yake ndiye ametuumba, tunamwabudu yeye peke yake. Je, wengine wanaumba? La, hawawezi kuumba. Allah peke yake ndio anatunusuru, tunamwabudu yeye peke yake. Je, wengine wanaweza kutunusuru? La, bali wao ndio wanataka sisi tuwanusuru. Allah peke yake ndio anaweza kutunufaisha, ndio yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Je, wengine wanaweza kutunufaisha? La, hawawezi kutunufaisha, bali sisi ndio tunaweza kuwanufaisha. Ndio maana masanamu tunayachonga tukiweka design tunaotaka. Hata yule ng'ombe anayeabudiwa huwa ni nani yomlisha? Wale wanaabudu ng'ombe huwa wao wanalishwa na ng'ombe ama wao ndio wanamlisha ng'ombe? Wale wanaabudu ng'ombe huwa wao ndio wanasafisha ile sehemu ng'ombe amehara, ama ni nani yozamilika? Sasa Allah anatuweza kutunufaisha sisi, hatuwezi kunufaisha na miungu mingine kinyume cha Allah. Kwa maana stahili kuabudiwa. Allah anaweza kutudhuru na mwingine anaabudiwa kinyume cha Allah hawezi kutudhuru. Ndio maana Allah peke yake anastahili kuabudiwa. Allah anaweza kujibu maombi yetu na mwingine asiyekuwa Allah tukimuomba hawezi kutujibu. Ndio maana Allah peke yake anastahili kuabudiwa. Hizi ndizo sharti tano zinazoonyesha Allah tu ndio anastahili kuabudiwa, kinyume cha Allah hastahili kuabudiwa. Dhalika bi anna Allah huwa al-haqq Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Mpaka hapo tutakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min ar-Rahman wa ma akhtatu minni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Biidhnillah, wiki ijao natumai huenda ikawa ndio wiki ya mwisho, tutaongelea mambo mawili yaliyobakia ili mtu aipate saada. Tumesema jambo la kwanza ni mtu kusalimika kwa akili, na tukafika mpaka kwa sababu zinazopelekea Allah astahili kuabudiwa. Jambo la pili ni mtu kusalimika kwa moyo wake. Sasa tutakuja kuongelea ni kusalimika kwa moyo kivipi, ili uipate furaha na uishi katika dunia hii na happiness. Lazima moyo wako uwe umefanyaje? Umesalimika. Moyo wako umesalimika. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fi al-hayati ad-dunya fil akhirah. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك.